Usishike hapo.
Usishike hapo bro.
Hapo hapo juu hapo.
Shika kwa makwapa.
Mm.
Ni mguu gani iko na issue?
Eh. Hii.
Usimshike hiyo mkono mwingine ndo ameumia sana.
Hello. Ya, machapo.
Hebu mshikilie hapa asianguke. Mshike, mshike. Mguu sasa itakuwa aje? Naweza kushika mguu bro? Mvurute hivyo.
I will introduce you to a trading platform called CG Trading where we can make lots of money simply following their trading predictions. Click on the link below to create an account, and it works worldwide. So enter your phone number and your SMS to create your free account. So after you log in, you need to recharge a minimum of $10 and above. So simply click on this recharge button and copy their USD TRC20 wallet address. So send them a min of $10. You can use Trust Wallet or Binance for the transaction. So after you recharge a minimum of $10, it's now time to start trading. To withdraw, simply click on the withdrawal button and provide them with your withdrawal details and confirm withdrawal.
Bana fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton the PL, na ukiangalia hapa unaona ile kazi mzito ambayo tunafanya na ndugu yangu hapa anayejulikana kama John Cena Silver TV, ako ndani hapa.
John Cena Silver. Na kawaida yetu ni kama kawaida.
Ni kama kawaida jamani.
So rada ni kani mazee, mnajua John Cena Silver na ndio John Cena Silver TV tukiwa na Brighton,
The PL au sio?
au sio?
So leo nimesema ya kwamba singeenda peke yangu kwa kina Gauddy. Kuna historia ambayo tunafuatilia Gauddy na Moha. Mazee nimeogopa kuenda pale peke yangu manake unaweza enda ufanyiwe jambo baya pale. So nimekuja na John Cena Silver na some two bodyguards pale tuone kama itakuwaje jamani.
Sasa huyu arish wapi?
Huyu jamaa
Yeah, Mohamed.
Mohamed anaishi Pipeline. Na nimesikia kwamba Gauddy anaishi mahali panajulikana kama Tasia. Lakini Sisaka alinipigia simu juzi akaniambia ako ina koma. Na juzi nimepigiwa simu pia nikaambiwa Gauddy amefanya video na Malikia Faustin. So hiyo story nataka nifuatilie nijue kama Sisaka anatudanganya baada ya Gauddy kunywa sumu eti ako ina koma.
Amefanya interview na dem fulani.
Amefanya na mjamaa, ni mjamaa fulani.
Ni jamaa fulani. Hakuna haja tumtaje jina hapa.
So mafans wamenipigia simu wakaniambia huyu Gauddy ni kama anawapima, kunywa sumu labda anafanya Moha anasumbuka peke yake pale, unaona? So nataka nifike pale nijue kama hiyo kitu ni real ama Gauddy anatupima. Hiyo ndio kitu nataka nifuatilie leo tujue ni aje. So nataka tuchukue yule jamaa check up kwanza, tumfikishe hospitalini ndio tuende pale kwa Gauddy. Yeah.
So tufike usiku kwanza.
Tufike usiku kwanza.
Sawa.
Yeah. So tufanye hivi bro, nataka tubebe huyu jamaa tumweke kwa hii gari. Tushamweka kwa hii gari ndo tumchukue kwa check up. Tukishatoka pale turudi hadi kwa Gauddy. Si tumetumia direction na yule demu mwingine.
Tushatumia So tuchangamke sio?
Tuchangamke sasa hivi bro. Tuchangamke. Mabodyguards watusaidie ama wako fresh? Wako fiti.
Poa.
Sawa, tufanye hivyo, tufanye hivyo.
Baadaye, baadaye. Sawa sawa.
Bro, vipi? Uko fresh? Una feel aje sasa hivi bro?
Endelea tu vizuri.
Aha.
Mm.
Acha kulia bro, nilikwambia mambo yataisha mazee. Si nilikwambia kila kitu sitakuacha. Nitakuwa nawe kila wakati. Sawa sawa bro. Acha ni wapi umeumia sana penye hatuwezi kubeba bro?
Mkono.
Mkono upi? Mkono na mguu.
Kichwa ni.
Na kichwa. So hii side nyingine uko fiti.
Mm.
Silver, ingia the other side bro. Ukisikia uchungu useme walai.
Mm.
Ngoja kidogo. So ni hivi.
Usishike hapo.
Usishike hapo bro.
Hapo hapo juu hapo.
Hapa.
Shika kwa makwapa.
Mm.
Ai bro, wewe ni mzito. Mguu gani iko na issue?
Eh. Hii.
Bro, hebu nisaidie hizo maclutches.
Hata nishike na hii mkono ingine.
Na ingine. Hapo uko fiti?
Mm.
Hebu hiyo nyingine Silver.
Nishike na mkono. Hata nikushike simu.
Sasa unaweza tembea, si ndio?
Mm.
Sawa, pole pole tu bro. Pole pole tu. Hebu fungua gari Silver. Tulia, tulia, tulia kwanza, tulia. Fungua.
Kwa gari.
Leta hiyo simu nikushikie bro. Fungua gari. Ay, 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 ay. Usilie bro. Ay, umeniakelea mazee. Ai, ina. Acha kulia bro, acha kulia tafadhali. Wallahi acha kulia. Tunamweka side ya nyuma, si ndio?
Mweke nyuma hapo. Mweke tu hapa hivi itakuwa fresh. Hapa.
Ay, ay, ay. Mtu mshike pole pole. Bro, hii mambo itaisha, usijali sawa? Kanyaga tu pole pole tu.
Usimshike mkono mwingine ndo ameumia sana. Ai. Kana tu pole pole bro. Pole pole tu bro. Pole pole tu.
Ngoma amemaliza muda kiasi gani? Hello. Ya, machapo.
Bro, ingia side nyingine.
Ngoja kidogo kiasi.
Ingia side nyingine umshikie pale.
Ah, niko na mgonjwa kidogo.
Sawa kabisa. Hebu jaribu kuingia pole pole bro.
Mbebe.
Hebu mshikilie hapa asianguke. Mshike, mshike. Mguu sasa itakuwa aje? Naweza kushika mguu bro? Mvute hivyo. Achilia hizi, achilia hizi kwanza. Pole pole tu bro.
Sawa.
Ngoja.
Ngoja kidogo, pole pole tu.
Sawa, funga mlango. Leta nini yake.
Ako sawa?
Funga. Funga hapo.
Hapo uko fiti bro.
Uko sawa?
Shike hivi.
Sasa unasikiaje sasa? Tangu mimi umemaliza muda kiasi gani?
Wiki 3.
1 week, 3 weeks. Oh.
Ni 2 weeks sahi.
2 weeks.
Bro sijali utapona walai. Sasa utapona tu.
Nitakuwepo.
Silver. We itakuwa aje hapa?
Acha nikuja hapo mbele.
Sasa kuja hapa mbele.
Sawa sawa.
Alafu hao wengine watakuja, bodyguard atamshika hapo nyuma, atamwangalia. Sawa.
Haya. Uko sawa hapo? Uko sawa hapo nyuma?
Tunataka tufikishe yule Moha. I think mnaweza muona pale nyuma. Ako na Riziki na ako na bodyguard na mwingine bodyguard mwingine ako pale nyuma. So tunataka tumfikishe hospitalini pale check up ndo tufanye the other processes zenye tumekuambia jamani. Silver, unaweza ongea kitu tukisonga bro.
So waendelee kufuatilia tu. Tuone kunaendaje. Sasa hii sina say.
Tusonge pole pole.
Unajua niliona mkiwa wasile video ya kwanza mkiwa wasile. Ndio nikashtuka bana.
So unajua kitu imenishtua ni moja bro. Like nimesikia ya kwamba udem mwenye anaitwa Gauddy alienda akafanya video na Faustina, akasema ya kwamba maisha vile maisha ya huku ni ngumu. Si unaona maisha ya Saudi Arabia ama Qatar huku penye alikuwa anafanya kazi.
Ni ngumu ama Kenya? Ni ngumu sana.
Sasa nikashtuka, kwani hiyo video ni ya kitambo ama ni aje? Nilipigia sister yake simu akaniambia kwamba Gauddy sasa hivi ako inakoma, yani haongei. So hiyo kitu ikanishtua tena, kwani imehappen aje? Ameanza kufanya nini kubonga? Unaona? Sasa hiyo kitu imenishtua zaidi mazee.
Ama alikuwa anajifanya huyo msichana.
Sasa nataka tujue ukweli leo. Kama ni ukweli ako hospitali na koma ama ni kudanganya, tunadanganywa tu.
Wewe ushampigia ako wewe unaenda?
Nampigia, hakuna mtu anajua. Juu hakuna mtu mwenye alikuwa anataka ajue penye anaishi. Sasa kuna beshte yake mwingine aliniambia ako akina Gauddy hapa. Unajua nimefanya investigation mazee, nikifuatilia hii story, mafans wasije wakadhania kama ni kitu tunatumia. Si unaona? Hiyo sasa ndo sitaki kabisa. Ndio maana hata nimekuita leo tushughulike moja kwa moja ndo tujue kama ni ukweli ama itakuwaje. Mauko fresh bro?
Niko poa.
Na acha nikanyage pole pole ndo usije ukasikia vibaya sana.
Hello. Yes. Oh. Poa. Niko kwa shoot saizi. Unaweza nipigia after nini, after 20 minutes hivi. Yeah, sawa. Juu kuna mahali naenda kuona mgonjwa. Ah, sawa, nipigia after 20 minutes.
Ni nani nini? Oh, sawa sawa bro, lazima. Haya.
Sasa bro, tunamchukua usi afanyiwe testing hiyo check up kwanza, akishamaliziwa ndo tunini turudi tutafute kwa kina Gauddy vizuri, tuelekezwe, tujue ni aje, sawa? Yeah.